AISHA alikuwa binti wa kipekee. Umri wake ulikuwa miaka 24, lakini maisha yake yalikuwa na taswira ya msichana aliyepitia mengi. Alikuwa mtoto wa pekee katika familia ya Mzee Ali Abdalla, mzee wa Kinyakyusa kutoka Mbeya, na mama yake Bi Rehema ni Mwahaya kutoka Karagwe, Kagera. Alizaliwa na kulelewa jijini Dar es Salaam. Elimu yake yote alipitia hapa hapa kwenye jiji la biashara. Na uzuri wake sasa, huu ulikuwa hadithi nyingine. AISHA alikuwa na umbile la kuvutia mno, mrefu, rangi ya majekunde, nywele nyeusi zilizosheheni na shepu ya namba 8 iliyojaa kila sehemu. Kila aliyeonana naye kwa macho alimtamani. Lakini uzuri wake haukuwa wa nje tu, la hasha, bali kila aliyeingia naye chumbani angekueleza mengine makubwa, na hilo ni jambo ambalo wanaume aliyewahi kuwa nao walithibitisha bila kusita. Musa ni kijana wa miaka 34, mwenyeji wa mkoa wa Kigoma. Alizaliwa akalelewa huko, lakini safari ya maisha ikamleta jijini Dar es Salaam. Hapo ndipo moyo wake ulipovamiwa na AISHA, mwanamke wa ndoto zake. Walikutana, wakapendana na uhusiano wao ukaota mizizi kwa miaka 8 mfululizo. Uhusiano wao haukuwa wa kawaida kabisa, ulikuwa ni ule wa kupendana kwa dhati, lakini pia ulijaa changamoto, misisimko na mitihani ya maisha. Lakini Musa hakuwahi kufikiria kama kuna siku AISHA angeweza kufikia hatua ya mwisho juu ya penzi lao. Hakika alikuwa kizani. Mimi ni rafiki wa karibu na Musa, marafiki wa damu, na simulizi hii naileta kwenu kutoka kwenye maelezo ya Musa mwenyewe. Alinipigia simu usiku mmoja akiwa na huzuni kubwa. Aliniambia, "Bro, kuna kitu nataka nikueleze, kinaniuma sana, lakini nahitaji kukitoa." Kwa moyo wa unyenyekevu alinisimulia kilichoendelea kati ya yeye na AISHA na maisha yake ya mwisho. Ndiyo maana nimeamua kusimulia simulizi hii iwe fundisho kwa wengi. Huu ni ushuhuda wa kweli na simulizi itakayegusa mioyo ya wengi. Uhusiano kati ya Musa na AISHA haukuwa na usawa. Ingawa nje walionekana kama wapenzi, lakini ndani palikuwa na giza la maumivu na sintofahamu. Ulikuwa ni uhusiano uliogubikwa na visa, mikasa na mivutano ya kila mara. Mimi kama rafiki wa karibu wa Musa niligeuzwa kuwa kama hakimu wa mapenzi yao. Haikupita hata siku moja bila kupokea simu ya ugomvi. Musa alipenda kwa dhati, alionyesha alihangaika na alitoa kila kitu kwa AISHA, lakini AISHA lo, haikuwa hata siku moja kusema nakupenda. Hata Musa mwenyewe alisema, nilitamani siku moja aseme ananipenda hata kwa kunidanganya, labda moyo wangu ungepata faraja, lakini sikuwahi kusikia maneno haya kutoka kwake. Upendo wa Musa ulikuwa wa kweli, lakini kwa AISHA ilikuwa kana kwamba alijilazimisha tu kuendelea na uhusiano huo, na kila walipogombana kidogo tu alimwambia Musa.
Kama unaona sikufai, basi tuachane.
Maneno hayo yalimvunja moyo Musa mara nyingi, lakini kwa kuwa mapenzi yalizidi nguvu ya maumivu, hakuwahi kuamua kuachana naye. Kulia kwake hadharani si jambo la kusimuliwa, bali ni tukio lililotokea kweli. Alilia kama mtoto baada ya kuhisi anasalitiwa, lakini hayo machozi hayakuwahi kumgusa AISHA. Na laiti ungemwona Musa alivyokonda kwa mawazo, hakika ingekuumiza. Musa alitamani ndoa, alitamani AISHA awe halali, lakini AISHA hakutaka. Hakusema sababu, alikataa tu. Alimuumiza sana Musa. Ufanisi wa kazi yake ukaanza kutetereka, ujenzi wake wa taifa ukaanza kuyumba. Na hapo ndipo kila aliyemjua alikiri kwamba mapenzi haya yalimwangamiza Musa. Shinikizo la wazazi lilikuwa kama msumari wa moto kwenye kidonda kilicho wazi.
Walimpenda Musa kwa dhati na ndoto yao kubwa ilikuwa kumwona akiwa ndani ya ndoa pamoja na familia yake. Lakini Musa, mwanamke wa maisha yake, hakuwa tayari hata kuliwaza hilo. Musa, we ni kijana wetu tunayekupenda sana, tunatamani kuona kwenye ndoa kabla hatujaitwa na Mungu. Walimwambia wazazi wake kwa sauti yenye upendo lakini yenye mashinikizo. Na wakati haya yote yakiendelea, pigo kubwa lilimkumba. Musa alifumania AISHA akiwa na mwanaume mwingine kwa macho yake. Akiwa bado na moyo wa upendo, hakumpiga, hakumfokea, alilia tu. Hali hiyo ilimwacha katika hali mbaya. Majirani wakamwita bwege, wengine wakamwambia zuzu, lakini hakujali. Alibaki na imani moja kwamba pengine AISHA atamwelewa siku moja. Mwaka huu wazazi wake Musa wakamwita haraka kwenda Kigoma. Walikuwa na mpango. Walimwonyesha binti waliomchagulia kama mchumba wake. Musa akiwa bado na matumaini kwa AISHA, aliwaomba wazazi wake wampe muda, wakamkubalia. Wakamtakia ndani ya miezi miwili awe amechagua ni AISHA au mchumba waliyomchagulia. Aliporudi Dar es Salaam, akaenda moja kwa moja kwa AISHA, akamweleza kila kitu kwa upole, akamsihi waingie kwenye ndoa, lakini majibu ya AISHA yalikuwa kama radi.
Kama wazazi wako wamekutafutia mke, nenda ukaoe. Kwangu mimi ndoa na wewe haipo, na sijawahi kuwaza kuwa siku moja utakuwa mume wangu.
Maneno haya yalimvunja Musa vipande vipande. Akapiga moyo konde, akauambia moyo wake ukubali kushindwa. Akajua sasa AISHA sio wake. Akarudi Kigoma akiwa kama askari aliyekubali kushindwa vitani. Na hapo ndipo ndoa ikafungwa rasmi na mchumba wake aliyechaguliwa na wazazi wake. Baada ya harusi, Musa na mkewe waliwasili Dar es Salaam kuanza maisha mapya. Siku moja ya jua kali, Musa akiwa kazini kama kawaida, magari ya polisi yalisimama kwa ghafla mbele yake. Askari wenye silaha nzito wakamzingira na kumtaja jina lake kwa sauti ya mamlaka. Musa Ramadhani, uko chini ya ulinzi kutokana na kifo cha AISHA. Taarifa hiyo ilikata kama kisu cha moto moyoni mwa Musa, si tu kwa sababu alikamatwa, bali kwa sababu habari za kifo cha AISHA zilikuwa pigo kubwa kwake. Hakujua kuwa mwanamke aliyewahi kumpenda kiasi hicho hakuwa tena duniani. Alipandishwa kwenye Defender na kupelekwa kwenye kituo cha polisi Oysterbay. Alifanyiwa mahojiano ya kina kwa zaidi ya masaa 6. Askari wapelelezi wakataka kujua uhusiano wake na marehemu. Musa kwa unyoofu akaeleza kila kitu, kuanzia walivyokutana, alivyompenda na hadi alipooa baada ya moyo wake kuvunjika vipande vipande. Baada ya maelezo ya kina, polisi walihitimisha uchunguzi wa awali na kubaini kwamba Musa hakuwa na hatia yoyote. Kabla hajaruhusiwa kuondoka, mmoja wa askari alimkabidhi kikaratasi kimoja. Ilikuwa ni barua AISHA ambayo aliandika sekunde chache kabla hajajitoa uhai wake. Musa alisoma huku mikono ikitetemeka, na hii ndiyo baadhi ya sehemu ya barua hiyo. Kwako kipenzi changu Musa, kwanza kabisa napenda kukupa hongera pamoja na mkewe kwa kufunga pingu za maisha. Natoa pongezi hizi kwa dhati, huku moyo wangu ukivuja damu kutokana na majeraha yenye maumivu makali. Najua huwezi kuelewa wala kuamini. Najua hukuwahi hata kudhani kuwa nilikuwa nakupenda, lakini ukweli ni kwamba nilikupenda sana tena sana. Musa, ni ukweli usiopingika kwamba upendo wangu kwako nilishindwa kuuweka hadharani. Nililia peke yangu chumbani. Nilijua namna ulivyokuwa ukiumia, lakini nilificha, nikinyamaza na nikijifanya mgumu. Nilipopata taarifa kuwa umeoa, sikuona tena sababu ya kuendelea kuishi. Nimeamua kutoa uhai wangu kwa mikono yangu kama kafara ya penzi letu. Hata hivyo, usia wangu kwako, mpende sana mkeo, mpende na muonyeshe wazi wazi, kwani hiyo ndiyo maana halisi ya upendo. Nawatakia mafanikio katika ndoa yenye baraka tele.
Tukutane huko mbele katika siku isiyo na jina. Ni mimi AISHA Ali Abdalla. AISHA aliandika mistari ya mwisho kwa uchungu na maumivu ya ndani, akimwagika kwa kalamu jinsi alivyompenda Musa kwa dhati licha ya kuficha upendo wake. Aliomba msamaha, alitoa wosia wa upendo kwa mke wa Musa na kumtakia heri njema katika maisha ya ndoa. Barua hiyo ikiwa na alama ya mwisho ya moyo ulioumia kimya kimya. Dakika chache tu baada ya kumaliza kuandika, AISHA alikunywa zaidi ya vidonge 20 vya kwinini na hivyo akakatisha maisha yake mwenyewe kwa uchungu wa mapenzi. Rest in peace, AISHA Ali Abdalla. Simulizi hii ya Musa na AISHA na ni funzo kwa wengi. Inaonyesha namna hisia zisipoelezwa zinaweza kugeuka kuwa sumu ya roho. Inaelezwa wazi kuwa kimya si kinga na kuwa na mapenzi yaliyojificha ni hatari zaidi kuliko chuki inayosemwa. Tukumbuke kuwa kuwaonyesha wapendwa wetu hisia zetu si udhaifu, bali ni ujasiri. Simulizi hii imeandikwa na Hilal Kanali na imesimuliwa na mimi Maulidi Hassani Hamisi. Kwa simulizi zaidi zenye kugusa moyo, nakala za afya, burudani, siasa, mahusiano, usikose kujiunga na Masawi Media. Tafadhali subscribe na ubofye kitufe cha kengele na kutakia siku njema.